Good afternoon, good people. I hope mko fiti from wherever you're watching us from. Of course, this is Catch the Wave with your one and only girl, Yvonne Kamande, and karibu, karibu sana. You only get to see these trending stories, eh? Udaku, chai, name it. What do you want to know? You only get to see it hapa kwa Mwangaza TV. Our SMS number has not changed. It's still 22914. You can also get us on YouTube, on Facebook. Just search Mwangaza TV Kenya and you'll get to see us. Utapata trending stories, utapata news, utapata any content that you're looking for and you utaipata hapo. Make sure to subscribe, to follow us. Pia tuko na WhatsApp channel, you can also follow that as well, and God will do you well. Anyways, kama kawaida, this show, why do we call it Catch the Wave? Mi nitashinda nikiwarudia. We call it Catch the Wave because wave si ile tu wave ya ocean, hapana. We're talking about wave of what is trending, what has been happening. Ni chai gani unakula kila siku na usiku na mchana kwa social media? That is what we are calling the wave. So Catch the Wave, basically we're talking about vitu zina trend. We get to educate you, we get to enlighten you, we get to dakua. Tunadakua hizi story kabisa, me and you. And we get to know what is trending. Na pia niweze kukuexplainia in a way you'll explain better. Okay? On to our very first story. Our first story ni kuhusu KRA. Najua kila mtu akisikia KRA anakuanga like, we sija file tax, we niko na deni ya gava, we sijui nini nini. Kila mtu anakuanga tu na that scary part about KRA. But the question is, do you file your returns? Ebu nijibu kwa 22914, ama we ni ule mse una hustle, unapata mkuchu yako, unapata pesa yako, unaweka kwa mfuko, unafanya shughuli yako, unapata pesa, lakini ikifika June, kila mtu anakimbilianga June, unaanza kufile nil. Where else unaweza kuwa unafanya job, unalipa pia VAT, but still tuna file nini? Nil. Anyway, niko hapa kuwa educate ama niweze kuwafungua macho. So some time back, early Feb of 2026, KRA, they decided, Kenya Revenue Authorities, they've come up with a structure where wanaleta iko kwa system. You know, we pay, tunaendanga kwa eCitizen, tunafungua portal during from January to June 30th ama June 31st, we get to key in. Tunaanza kila mtu anang'ang'ana, kuna kuangana traffic sana, kila mtu ana file returns nini nini, up and down. Hautaki kupatwa na intango fine. Juu lazima kuna fine. Ukifail ku refile returns zako on deadline, before deadline, lazima utapigwa fine. Na minimum, by the way, if you have never known, minimum fine inakuanga ni 2000 Kenya shillings. So mtu wangu, if uko hapo unakuanga uko sure wewe ulipangi, ushughulikangi na hiyo eCitizen, ushughulikangi, please enda usijipate uko na deni ya serikali, my friend, kwa sababu watakunasa one day, one time. So wakatengeneza system, and now hii system apparently watu wa kufile nil hamfai kufile saizi, wameweka on hold. Reason being, wanatengeneza, wana update system. Unaona vile system simu yako inakuanga ikiji update ama vile maisha inaendelea iki upgrade, pia wao wana upgrade. Wamerealize sisi wote tunakimbianga June, tunaanza kufile returns na kuna kuwa na traffic mob sana na kuna kuwa na lot of complaints, a lot of delays, lakini si kupenda kwao, ni vile sisi wote tunakimbilia nini? Deadline. But sasa wamekuwa wajanja pia, wanajua pia sisi tuna hustle, watu wengi wanapiga mboka huko, kila mtu ako shughuli zake nini nini, unapata mkuchu yako unaweka kwa mfuko, ukifika kwa system una file nil. Wameamua sasa watakuja kuwanasa ama kutunasa sisi wote. So now hii system wanai update, hata saizi bado wanai update, but wamesema by the time March 31st inafika, by the time March 31st inafika, system itakuwa ready and ongoing. Na kuanzia hiyo March 31st, watu wa nil, kama unajua hauna job, kama unajua yani hujakuwa ukipata hiyo do, hapo ndo unafaa kuwa ukijaza nil. To be specific, wenye hawafanyi job na hawana pesa wana file nil. Filing returns does not mean kila mtu ako na pesa, hapana. Filing returns does not mean lazima ukuwe an employee mahali fulani, hapana. It's a system where kila mtu tu anafaa kufeel kuonyeshana revenue ya Kenya inafikanga what levels, sawa?
So now kama umejua ukiwa una file returns zako nil, this is the way, hii ndo portal tunatumianga. Najua ukiona hapo kwa screen kuna vile kuna format ya kufile returns. Actually, with the people even we pay. Kama ukienda cyber unalipia, they go file for you. Vile unaona kwa system, vile tuna demonstrate hapa kwa screen. Like unaweza ona vile tunaanzianga, tunaenda wapi, tunaenda wapi, tunamalizia wapi. Na mali pia utaona kuna deni ngapi, ya pesa ngapi kwa system ya gava, okay? So ukiangalia hapa kwa hii notice, hii ni notice ilitolewa kuonyeshana they have the latest way of keying in our returns. By the way, kila mtu atakuwa anatumiwa email. By the time March 31st inafika, kila mtu atakuwa anatumiwa mail ya kuonyeshana wewe unafaa kuwa ukifile return yako time gani, kuavoid a lot of commotion during June. Hiyo mwezi ya June kila kwanga na commotion. So juu tumesema inakwanga na commotion, pia wao wanajua. And now they've come up with a way enye kila mtu watakuwa na certain bracket. Watu wenye wana earningi pesa fulani mpaka kiwango fulani wako na timeline yao ya kulipanga tax ama ya kufill in their taxes. So kila mtu atakuwa na receive messages ama email ama message na email at the same time. So msiseme Ivona saa hajawambia, mimi nishawambia. So now there is a new system, and if you know you get money na hujakuwa ukifile returns ama umekuwa ukifile nil, ni vizuri ukae rada kwa sababu system ita catch up na wewe. So ni vizuri nikuchanue mapema ndio best. By the time March of 31st, kama umekuwa hujakuwa ukifile, wenye una file nil, mfile nil kuanzia March 31st. Systems zitakuwa open and ready for use. Wenye wao wengine wanawekwa kwa bracket. Tutawekwa sisi wote kwa bracket. Kila mtu atatumiwa SMS either kwa SMS number yako ama kwa email address. And of course, tukae chonjo. So with that, acha tuende tusikie vile watu wanasema kwa mtaa, na pia they have a short clip for you. Nataka mget hii experience ya KRA. What do they really want? What are they really saying? Kidogo tu alafu tunarejea.
Tax lazima ulipe ukiwa Mkenya.
Hiyo Kenya.
Eh.
So unaonaje hiyo sheria? Wenye wamezoea kufile nil na wanafanya mboka, this time round wanakamatwa.
Aha.
Unaonaje?
Hayo haiwezi.
Watakukamata?
Haiwezi.
Maoni yako ni gani? Hiyo sheria yao wapunguze?
Okay. Wanaweza ifanya ikuwe simple kidogo. Ikuwe yani ikuwe cool. Yani ikuwe cool kiasi. Isikuwe hiyo mzito sana. Unaona? Wapelekana na rhythm. Unajua ni aje? Kaa hapa unapelekana na mimi. Huwezi nipeleka ile system you, okay, mahali kaa Amerika wanaishi. Unaona? Unaona? Nipeleke na ile system yangu. Unaona? Nipeleke tu nipeleke na mtarata. Nipeleke na mtaratara. Tutakuja kufika hapo, hatukatai? Hatukatai. Ni kweli? Eh.
On to our very next story, turudi sekta ya Kenha. Hey, kuna hii clip kwanza nataka tuone vile Thika Road imekuanga ikikaa before time ya demolitions yanza, hizi time ya kidogo. On to our very next story. Tutoke kwa KRA, acha sasa tukuje kwa Kenha. These are all government bodies, okay? So Kenha walikuwa wamepeana around Feb March, walikuwa wamepeana hii notice iko hapa kwa screen. Hii notice ilikuwa imepeana kwa kila mtu mwenye ako kwa barabara ya Thika Road, kila mtu alikuwa warned. Sawa? Wakapeana notice ya how many days? 7 good days. So kila mtu mwenye ako kwa Thika Road na umeka biz yako hapo, maybe ulipata pesa yako ya nyota, uko na uweke biz hapo kidogo, unafanya shughuli 1 2 kwa barabara. Wamepeana notice kila mtu atoke kwa sababu kuna expansion, okay? Na hii ndio ilikuwa notice. Sasa tukuje back to my story. Hii chai yangu leo. Sasa watu wamepewa notice, imeenda 7 days. Kenha wamefanya part yao, but kuna watu wanasema, ukisikiza certain videos tutacheza after nimemaliza kupeana hii ka story. After wamepeana hii notice ya 7 days, kuna watu walisema hizi 7 days ni kidogo.
Time yenye wametumia ku build ama ku structure place yao ya biz imewacost a lot of time, imewacost a lot of money, so haitakuwa rahisi kuhama. And some of them were requesting wapatiwe time duration enye ni mrefu kidogo wajipange, but we don't know what Kenya did. Na sijui kama walisikiza maoni yetu wa Kenya, but they kept their words. 7 days, they actually came on a Monday. Watu walianza kukuwa demolished, venda zao, soko, kiosk, kale kabezuma kwa ngomeka, unaanza kuuza viatu, unauza vitunguu, unauza nyanya pale Githurai. Walikapitia, nayo walikapitia. Waliamka tu asubuhi moja, yes, wamesikia fununu, all of a sudden wali clean up that place. Nataka hii picha vile tu kulikuwa clean before and after. Those were two inakaa two different places. Asubuhi ilikuwa imejaa, kuna kiosk, kuna nini nini, biashara inaendelea, shughuli kama kawaida, but all of a sudden hiyo place iko swept, ni mambao tu, yeah, ni mambao tu. Kanjo sasa tu ndo alikuwa amebakisha kazi ya kufagia. And so many people are complaining about this. Yet according to the government, wanatengeneza structures za market. Ukienda Githurai wametengeneza market, as you can see, ndio hii hapa kwa screen. Kuna hiyo market wametengeneza iko Githurai, Kasarani pia kuna soko wanatengeneza. If you go different areas, kuna soko wanatengeneza. Yes, inatengenezwa kama inatengenezwa iko na floors, unaona kama ni 4 story building ama 5 story building, but watu wana complain, wanasema bado hizi viosk hazijamalizika ndani, yet wanatufukuza wapi? Kwa barabara. Hebu acha tusikize hii video kidogo.
Juu watu kuamkia asubuhi ya leo wamepata vibanda zao zote ziko chini na watu wameenda hasara mingi sana. Sasa wa customer wetu wenye huanga wanakuja saa hii hawawezi kuja juu ya wanasikia hawezi kuja yani.
Kitishwa. Mimi naitwa Judith. Naitwa Judith. Mimi ni mfanyabiashara wa hapa nyanya na manguo hapa. Sasa sisi tumebomolewa, tunaambiwa tutoke kwa barabara. Tumezoea hapa, tuko na vyama, tuko na malon, tuko na watoto wanaenda shule, nyumba zinalipwa. Tutaingia wapi? Eh? Tutakimbilia wapi?
Najua mmejionea, mmejisikilia. So people are really complaining about this. And watu walikuwa na uchungu. Kama vile umeona ripota yetu Maureen alikuwa ameenda kwa ground akacollect your story and all that. Watu wako na uchungu sana kwa sababu they are wondering this thing they walitumia. Kuna watu wamekaa hapo miaka. Kuna mtu amegrow akijua soko fulani naendeanga kwa madhi fulani pale, naendeanga nyanya base fulani, naendeanga viatu base fulani, msee fulani hufungua bale za nguo za Gikomba place fulani, na amegrow akijua hivyo. Maybe yeye alikuwa ananunuliwa manguo na wazazi wake, yeye akagrow akaolewa akapata watoto, bado hata yeye ananunua hiyo base manguo, but still people have questions. Why? Mbona mngetupatia time? Watu wanasema mbona gava aingetupatia time duration kwanza, tujimanage vizuri kwanza, tujue ni wapi tunahamia, ni wapi tutaweka stock yetu, na kama tunahamia kwa hizi buildings za soko, mbona zijaisha and yet you're pushing us there? So maoni ni mingi, but swali ni unaona kama is it rightfully done? Nataka uniambie kwa 22914. Do you think it is rightfully done? Did they do it forcefully? Ama walifuata tu sheria? Kwa sababu pia wenye walikuja kubomoa wanafuata ni wako kazi, walifuata tu sheria ama maoni yenyu ni gani? Hebu tujadiliane hii, because gava inasema hivi, vendors wanasema hivi, viosk gava inasema wanapatiana viosk zinakuwa completed. Do you think they could have waited soko zenye wanatengeneza ziishe kwanza ndo waanze kubomoa, ama mnaonaje? 22914 hapo ndo mahali mtanikuta. Then kulikuwa na Sunday fulani, our president alikuwa mahali fulani bypass, and alisema hivi anatengeneza expressway Thika Road. So that is the main reason why vendors wanatolewa kwa barabara ndo kukuwe na expansion. Hebu acha tusikize hii video.
Kutoka hapa upande wa Githurai. Sasa sisi tuliingia asubuhi tukapata wamebomoa na notice wako wamepeana. Sasa ndio tunaambia hii serikali ya William Ruto, venye inatupeleka itatupata 2027 na tutapatana na wao kwa ground. Hivi wamefanya, watu wengi wameumia.
Watu wengi walikuwa wamejenga manyumba ya pesa kwa hii soko. Sasa wanataka watuhamishe watupeleke huko juu na tuwezi toshea wote. Sasa sisi kama wakaaji wa hapa tuko na machozi mingi sana kuamka asubuhi kupata vibanda zetu wamebomoa pamoja na vitu. Sasa sisi tumebaki tu hivyo, hakuna mahali kwa kuenda. Itabidi tumekaa hapa kwa barabara juu sasa hatuna mwelekeo.
Hiyo notice ya ghafla ilisema nini? Wanabomoa kwa nini ndio wafanye nini?
Wanasema wanabomoa waweke stage ya basi huku, na hatuoni hiyo manufaa ya hiyo stage. Juwezi toa wanabiashara wapeleke mahali waezi kaa. Sasa sisi tunajua kazi yetu ilikuwa huku. Sisi kama wanabiashara tumeumia sana.
So, as you have heard, that is our president, President William Samoei Ruto. Alikuwa pale bypass, and that is what he said about Thika Road. He's promising an expansion of Thika Road. Itakuwa na expressway. Kwa sababu ukweli nayo traffic hukuwa, hebu tuangalie kwa screen traffic yenye hukuwa kwanza Monday Thika Road. Mimi sijui kama una work place, kuna place kuna sheria yenye ukichelewa hata na 1 minute unaweza rudi mahali umetoka. So many people wana havingi kuamka mapema. Mtu anafaa kwa job 7 tao, unapata by 6 already inampata kwa Thika Road. Na saa zingine kukinyesha kama vile Feb kulianza kunyesha, unapata traffic imesongamana, umse hata afiki job on time, but still sheria ni ile ile, atarudi home. So to some point we can discuss this on 22914. It is okay tutengenezewe expressway, but ujue si kila mtu atatumia expressway pia. But pia maybe tuko na other thoughts. Kuna wenye wanasema tuongezewe barabara ingine, yani ikiexpandiwa badala expressway iongezwe tu another lane enye itafanya traffic iache kuwa congested. What do you think? Ebu tell me on 22914. Na kama uko Facebook ama uko YouTube pia niambie. I want us we get to discuss this live live hapa, and uniambie wewe maoni yako ni gani. Is it worth to kwenda expressway? Is it worth tuongezewe lane? Ama nyie mnaonaje? Kwa sababu pia hao watu wako na biz kwa Thika Road wanaambiwa wahame. Tuliona Githurai, maybe tunaongoja next itakuwa Allsops ama next itakuwa ni Roysambu, we don't know, but people need to be warned, kwa sababu ni kama hao watu hawa joke, watakuja, mtasongeshwa na barabara zitakuwa clear. Tell me what are your thoughts on 22914. And with that breather, acha tuende for a short break and then we're coming back. Karibu sana, and if you're new here, just know you're in the right place at the right time. And hii masaa afternoon, lazima chai tukunywe. Of course, if you're new here, you don't know where we are. My friend, unaachwa nyuma, because this is Catch the Wave and this is your girl Yvonne Kamande. Karibu sana. Our SMS number, of course, it's 22914. Kama ndo umeland, kama wewe ndo kuland saa hizi, make sure tupatane pale kwa SMS ama kwa YouTube platforms zetu, Facebook platform. Make sure to tell us what you think about. Tumeongelea first story ya KRA, tumeongelea next story ya Kenha. Kuna hii sheria ambayo imetolewa saa hizi na let me tell you Maina, for a normal comrade inamuumiza. Normal comrade itamuumiza. How many times ushaijipata in a situation hauna bundles lakini unahitaji kuaccess kitu fulani? M-Pesa siku hizi wameleta mpaka M-Pesa app. Na ndo utumie M-Pesa app lazima utumie nini? Data. Ndo utumie M-Pesa app lazima ukuwe na nini? Wi-Fi. So many people tunahitaji social life yetu iko kwa data, iko kwa Wi-Fi. Tuna depend on these things. Zimekuwa siku hizi ni kama basic need. Ni kama simu siku hizi imekuwa ni kama basic need, because without a phone kuna vitu mingi huwezi access. Vitu zimekuwa very digitalized. Banks siku hizi tuna operate na simu zetu. We don't need to go kwa bank. Hata maybe the last time ulikanyanga kwa bank ni lini? Maybe hata ukumbuki. The last time ulihitaji kwenda kwa bank uchukue loan ukumbuki. So many things are digitalized. And kuna this source of internet that we call it as Wi-Fi. Wi-Fi ziko mob siku hizi. I believe there are more than 5, there are more than 6 huko. And how many times, this is my question, how many times umejipata kwa public Wi-Fi? Whether ni kwa super, whether ni kwa bank, whether ni kwa kampuni fulani. Ukifika tu hivi, mko na Wi-Fi. Siku hizi hata salon, mko na Wi-Fi.
Barber shop, kuna wifi, nisaidie wifi, because you also need to stay updated, ama you need to use your phone, but lazima uingie kwa social platform, lakini mbona nunue data na niko kwa place naweza pata public wifi? Anyway, niko hapa kukuwarn, there is this notice yenye iko kwa screen yako yenye ilitokea, hey, that's some other day, yenye wanasema when you use private wifi ama private internet connection without authorization, you can be sued. Did you know that? Did you know ukikosa kuomba jirani yako wifi password and ameka wifi yake iko public, like haina password, haina hitaji unlock, uende tu sign in, uingie uanze kutumia wifi yake? Do you know if they get you, if they get to catch you, they can actually sue you? You can actually be jailed for a couple of years. Hata si miezi, najua maybe utafikiria ni one week ama 2 week, ikienda sana ni one month. Ah, ah. Siku hizi si hacking peke yake, hata nikitumia wifi yako bila authorization, you can actually sue me. So as your Udaku master, my friend, I'm here to let you know. Chunga ni wapi unaenda, chunga ni wifi nani una access, because my friend, you'll be served a sentence. You'll be served a sentence. Usichukulie vitu ndogo kwa urahisi. Unaweza chukulia nikitumia wifi ya arifu yako, maybe ni Raul, unaweza tumia wifi ya mtu mwingine, Douglas, ujipate ati Juni Morio atani understand, sihitaji kuomba password. We, hey, usiseme sijakuona. You can be sentenced for that. And the sentencing actually can go for either 2 years to 3 years. So make sure, don't think that that small thing to connect to Wi-Fi, it's a small thing. It's actually big and can cost you a lot. Can cost you a lot, a lot, a lot. Na hii si mimi nimetunga, hapana. It is in the Kenyan law. Enda fanya research yako, utaniambia kwa 2291. Leo tumekuwa tukiongelea vitu mingi nikikueducate and what you're supposed to do, what you're not supposed to do, how you're supposed to take care of yourself, vitu zenye zina trend, vitu zenye zimekuwa legalized and you did not know, now you know.
Begin. System. Alemba. Shanku Master. Gaza. Clap, clap, clap. Clap on the hands, put on the hands. Clap on the hands, clap on the hands. Everybody, let's go. Everybody go down. Go, go, go down. Wow! Watch out, dance move and take over the street. Everybody I move to the beat. And the dancer bring you the street. In a Kenyan we're so sweet. Dancer. Let's get down to business in a Jesus way right and wow. Bolo bombo bombo bombolo. Gaso. Bolo bombo bombo bombolo. Gaso. Bolo bombo bombo bombolo. Everybody! Body, everybody, Audi. Audi, everybody, Audi. Move to the go, move to the beat. Audi, everybody, Audi. Gaso, gazo, kizo, bazo, bazo, kizo, everybody, bazo, go. Bazo, kizo, bazo. Everybody move to the beat. Gaso, gaso, dance move and take over the street. Everybody I move to the beat. And the dancer bring you the street. In a Kenyan we're so sweet. Start move, everybody start move. I follow you, I follow you, I follow you, everybody I follow you. Show game, show game, show game, everybody show game. Selfie, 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 everybody selfie. Yo!
Follow me and keep on texting me on 22914, Facebook, YouTube. Tell me, tell a friend to tell a friend to go live, by the way. Tell them to even text us. Wao maoni yao ni gani? What is their experiences? Kutumia wifi ya wenyewe. Ken story ya kuhamisha watu, wamebomolea watu viosk. Ebu tell me, what is your experience? Maybe uko na brother, uko na sister, uko na a friend, a relative, a friend to your mother's friend ako na job mahali Thika Road na maybe kitu fulani imemhappenia. Tell me, what is your story?
Tell me what is their story ama what stories zimekufikia.